Tupo kwenye mwendelezo wa kukumbushana na tunataka tuzungumzie leo masuala ya mimea. Tunapozungumzia mimea maanake tunazungumzia tiba ya kila siku, na maanake kwamba tumekuwa na changamoto na watu wengi huwa wanakwenda kwenye vituo vikubwa kwa ajili ya kuweza kubadilisha damu pale tu itakapobainika kwamba figo inakuwa na changamoto. Sasa ili kuweza kuisaidia hiyo figo, maana yake kwamba kuna huduma mbalimbali zinafanyika, ambaye miongoni mwa huduma ambazo zinafanyika kwa sana namna ya kuweza kuisafisha hiyo damu kwa kupitia vifaa maalum. Sasa tuna haja sana kusimama huko, tunahitaji kwamba tuizungumzie baadhi ya mimea ambayo ina nafasi kubwa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwenye upande wa kuweka sawa figo. Aidha kuna mawe kwenye upande wa figo ama kuna kiwango kikubwa cha kemikali kwenye upande wa figo, lakini vile vile inawezekana kuna athari zote zimepatikana kutokana na mazingira ambayo mtu anaishi yameleta changamoto kwenye upande wa figo. Sasa nataka nizungumzie mimea ya aina tatu. Nataka nizungumzie karoti, beetroot pamoja na limao. Hii ni sehemu mzuri sana kwenye wanasemaje, hii ni sehemu ya tiba. Yaani mimea hii ina nafasi kubwa sana kwenye upande wa tiba ama kwenda kuondoa changamoto zozote zilizopo kwenye upande wa figo. Sasa hii mimea aina tatu tumeanzia beetroot pamoja na karoti. Unachukua karoti unakata vipande vidogo vidogo, na utachukua beetroot nayo utakata vipande vidogo vidogo, kisha utaviblendi. Lakini baada ya kumaliza kublendi utachuja vizuri, utaweka kwenye glass, na baada ya hapo utachukua limao kipande kimoja utakamua kwenye ile juice ya beetroot. Au kama vipi unaweza ukaandaa kwa pamoja vitu hivyo vyote. Utalazimika kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Hii ni sehemu wasemaje, ni tiba moja mzuri sana. Kwanza kama una mawe kwenye upande wa figo, mawe haya yatatoka. Lakini pia kama figo yako ina changamoto za aina yote, aidha kuna uvimbe kwenye upande wa figo ama kuna mawe ama inawezekana una kiwango kikubwa cha kemikali, tunazungumzia sumu, nayo itaondoa. Wewe ambaye inawezekana una hiyo changamoto imefikia hatua ya miguu kuvimba, tumbo kuvimba, lakini pia hata macho yanabadilika, mdomo unabadilika kuwa na rangi tofauti ile asili yake ilivyo. Hebu tumia glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa kipindi cha mwezi mzima. Kuna mabadiliko makubwa utayaona. Hii tunazungumza kwa wale ambao wagonjwa. Lakini wewe ambaye inawezekana huna changamoto yoyote, huna tatizo hilo, hebu pendelea kutumia mara kwa mara. Itasaidia sana kutengeneza mazingira mazuri ya figo yako, lakini pia hata kuikinga pia isishambuliwe na changamoto mbalimbali. Hii na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na nakushauri sana pendelea kutumia mara kwa mara, utaona maajabu makubwa. Basi na hakika utakuwa umenielewa na tosheka na darasa hili. Mimi katika tiba ni mtaalamu ndai, na kama una changamoto zozote za kiafya nipigie namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255745900 600. Basi na hakika hautaweza kujuta. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Bye bye.